Kufuatia ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia katika maeneo ya Msambweni, Lungalunga na Lungalunga katika kaunti ya Kwale, mashirika ya kutetea haki za watoto Kwale yameandaa warsha ya siku mbili kuhamasisha machifu na manaibu wao katika mikakati ya kukabili visa hivyo. Hadi kufikia sasa, mahakama ya Msambweni imeandikisha jumla ya kesi 34 za watoto wanaodhulumiwa kwa kijinsia katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Nicky Gitonga anaarifu zaidi.
Katika warsha ya siku mbili iliyoleta pamoja machifu, manaibu wao pamoja na watumizi wa mahakama chini ya mwamvuli ya mashirika ya kijamii ikiwemo shirika la Collaborative Center for Gender Development, machifu wametakiwa kuhakikisha kwamba visa vya dhuluma za kijinsia vinafikishwa katika vitengo husika ili waathiriwa kupata haki.
Lakini kwa zile kesi tunapata, ingawazo ni zile ka defilement na assault, pale unapata wamama wamepigwa na wazee na wengine hawajakuwa able kulipa rent, kwa hivyo wamepigwa na landlord, hawajui watalala wapi, hawajui wataenda wapi. So that's where we come in, tunawapea ile in-kind grant.
Child sexual exploitation na vices against children zimekuwa on the rise, na one of the things that ambazo tuna ensure tunafanya ni kujumuisha washikadau wote, all child protection sector players waungane mkono, kwa sababu leaving this responsibility to just one player, we cannot leave it alone to the courts, we cannot leave it alone to the police, to the chiefs alone.
Kulingana na baadhi ya machifu waliohudhuria warsha hiyo, wanadai kwamba baadhi ya wanajamii wamekuwa na ugumu wa kutoa taarifa kuhusiana na visa vya dhuluma za jinsia miongoni mwa watoto katika kaunti ya Kwale, hali inayopelekea baadhi ya washukiwa hao kutochukuliwa sheria.
Mtu kuleta kwa chifu ako na uoga, kwa sababu anaona kwamba akija kwa chifu itapelekwa polisi, alafu hawataki kwenda kusimama kotini. Alafu kesi yoyote, Bwana Niki, unajua lazima iwe iko na ushahidi. Sasa wale mashahidi ukiwatafuta huwa hawataki kwenda kotini.
Hakimu mkazi mkuu katika mahakama ya Msambweni Sandra Ogot anasema kwamba hadi kufikia sasa mahakama ya Msambweni imeandikisha jumla ya kesi 33 katika kipindi cha miezi miwili hadi kufikia sasa, ikiwemo visa vya unajisi miongoni mwa watoto, na kusema kwamba mahakama ya Msambweni haitawasaza washukiwa.
And it is my hope that after these sessions, the numbers go down or they do not happen at all, right? That is my sincere hope. But even as I am hoping that, I am alive to the fact that our society is what it is, right? So when that happens, please speak up. Please report.
Kutoka kaunti ya Kwale, eneo hili la Msambweni, mimi ni Nicky Gitonga.